Dozen Selection.
Kwa sababu nyinyi, nitasema kwa sababu gani? Sababu ya kwanza kabisa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna kipindi kuna jamaa alimuota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo hadithi nimepata faida yake hivi kipindi hichi cha mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo lazima na nyinyi niwape kutoka kwa Sharif Abdul Latif ambaye leo tulitakiwa tuwe naye, lakini yule bwana amekuwa lulu sana. Ukitembea naye huku watu wanamuona yeye, unaenda naye huku, yani kila mtu anamtaka. Lakini ningependa na nyinyi mpate. Kulikuwa kuna bwana mmoja alikuwa ni Muirani kama sikosei, amekwenda anafanya kazi serious Urdu. Sasa yule bwana alikuwa anafunga safari. Kuna bwana alikuwa anafunga safari kwenda kuhiji. Sasa yule anayefunga safari kwenda kuhiji alimuota Bwana Mtume, anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia, bwana, najua unakwenda Maka kuhiji, lakini kabla hujafika Maka kuna kampuni inaitwa fulani na kuna mfanyakazi anaitwa fulani fulani. Ukifika hapo muulizie huyo bwana, mwambie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamsalimia.
Takbir. Allahu Akbar.
Huyo bwana anafanya kazi Maka, lakini sio msikitini, nje kidogo.
Ametafuta msalimie.
Jamaa amepata maelekezo hayo akiwa kwenye ndoto yake. Umeelewa? Sasa katika safari yake anakwenda sasa kuhiji, sawa? Kufika kule anakuwa na wasiwasi, hivi ni nimeota kweli, imekuwa ndoto kweli, au mimi nilikuwa na mtume kweli? Mbona sielewi? Hata ile ibada yake hajafanya vizuri. Yaani ana mawazo yani. Kwa sababu ameambiwa akimaliza kufanya shughuli yake akamtafuta yule bwana. Kwa hivyo amekwenda na wenzake pale, lakini hata ile ibada yenyewe hajaifanya ile inavyotakiwa ile, yani ana mawazo kichwani tu kwamba tayari ana deni la kwenda kufikisha taarifa. Akasema wacha nijaribu. Sije ikawa nimeota tu, nimejiotea tea, siwezi kumuota mtume hivi hivi. Mimi nani nimuote mtume hivi hivi? Simuelewa? Yule bwana ilibidi sasa aanze safari sasa ya kuulizia kampuni. Alipoulizia ndo akaambiwa hiyo kampuni bwana, hiyo kampuni fulani hapa maeneo haya ipo. Akasema ipo.
Kaza kushtuka.
Akastuka akasema inaweza ikawa kweli. Sawa, iko sehemu gani? Iko sehemu fulani. Akaelekeza akafika mpaka kwenye kampuni. Sasa atakiwa kumuulizia huyo bwana jina lake sasa. Akaulizia, jamani, kwenye hii kampuni kuna mtu mimi namuulizia, yupo? Akamwambia huyo mtu yupo. Umeona bwana? Lakini huyo mtu ni mfanyakazi wa kampuni hiyo. Huyo mtu ni mfanyakazi wa hiyo kampuni, tena cheo cha chini kabisa. Sasa huyo bwana alikwenda kuhiji anaonekana kabisa ni jaji fulani na wadhifa fulani.
Ana wadhifa fulani.
Umeelewa? Sasa anaambiwa, lakini wewe unakuja kumuulizia huyo mtu, una uhakika ndio huyu unakuja kumuulizia? Maana wewe hivyo ulivyo sidhani kama unakuja kumuulizia huyo mtu. Unamhitaji, una shida gani? Anambia mimi na salamu zake tu, wewe nitieni huyo mtu. Kweli eh? Basi yule mtu akaja akaitwa pale.
Takbir.
Allahu Akbar. Asa yule mtu alivyoitwa pale, sasa ilibidi, unajua hizi salamu ni confidential. Akabidi aende naye faragha. Mwambie njoo bwana huko pembeni tuzungumze bwana, mimi nina salamu. Wewe ndiye huyu naye. Kwanza kabla hajamuuliza, hajamwambia chochote, akamuuliza, hivi wewe ndio huyu bwana fulani, bwana fulani, bin fulani? Jamaa akamwambia ndio, ndio mimi. Kwa nini unaniulizia mtu kama wewe? Mimi mwenyewe nimeshtuka, labda umekosea, mimi mbona sikufahamu? Akaambia hapana, mimi kwanza nataka uniambie tu kweli.
Wewe.
Ndio wewe fulani binti fulani fulani, ndio wewe? Akamwambia ndio, ndio mimi.
Nataka kumwambia ile sababu, akamwambia kwanza wewe unafanyaga nini bwana? Nataka nijue wewe unafanya shughuli gani? Akamwambia mimi nafanya kitu msafishaji wa pale katika ile kampuni ya msafishaji.
Maana ni mfagiaji.
Yaani yeye msafishaji watu wakinania, lakini kampuni kubwa. Yaani mshahara wake wa chini kabisa. Umeona? Sasa yule bwana akamwambia mimi nafanya tu kazi hapa. Yeye akamwambia una amali yote unafanya wewe? Akamwambia hakuna kitu nafanya zaidi ya kusali. Kweli eh? Akamwambia ndio. Na unalipwa kiasi gani? Na katika mshahara wa chini mimi ndio nayelipwa peke yake. Kampuni nzima mimi ndio nalipa mshahara wa chini. Na mshahara wa chini wenyewe mwenyewe sina hata matumizi nao sana kwa sababu na anti yangu anaishi na mayatima pale nyumbani, kwa lazima ni utume Irani. Kila mwezi lazima wapate. Takbir.
Allahu Akbar. Maki anabaki hana kitu.
Basi yule bwana aliposikia kwamba ile mshahara wake ule anaopata ule wa chini kabisa, ule wa chini kabisa, kidogo anachokipata anakituma kule kila mwezi. Umeelewa? Akamwambia basi mimi bwana nimetumwa na Rasulullah, ameniambia anakusalimia, lakini siku yako ya mwisho ikifika mtaonana, mtakutana pamoja peponi, mtakuwa wote.
Takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Umeona mtihani ulipo
Kubwa sana.
kwa Allah, kile kidogo unachokiona kwamba hichi kita lakini kwake kikubwa, kwa Mungu kikubwa.
Lakini
Licha ya hivyo, mtu Mwenyezi Mungu anaangalia unafanya ikhlas kweli kweli, unafanya kwa ajili yake, usifanye kwa kujionyesha. Je, unafanya kwa ajili yake? Yule bwana anafanya vile, hakuna mtu mwingine anajua kabisa kama mshahara wake unakwenda kwa yatima.
lakini ndio mtu wa kwanza pale anauliza nani.
Yaani yule alomuuliza akamwambia. Kwa hiyo yule bwana akasadiki pale pale, akamwambia basi sawa sawa, ni kweli nimemuota bwana mtume na hii salamu za kwako wewe.
Takbir.
Kwa hivyo hii hadithi inatufundisha kwamba kuwakirimu mayatima, na hawa ni part of our lives, ni part ya maisha yetu. Nyinyi ni ndugu zetu, nyinyi ndio mna sisi, sawa, mna watu kama sisi, kama hawa wakina Mwijaku, wakina nani, watu wanaokuja kuangalia hapa ni ndugu zenu, msijione mko peke yenu. Kwa hiyo kisa nitaka niwape toka mwanzo, lakini nikaona hatujala hatujanini, lazima kidogo tupate chakula tupige hadithi, tupige story. Mama yangu mimi nakushukuru sana kwa niaba ya ndugu zangu hawa, kwa shukrani za dhati. Siku yangu mimi imeenda vizuri, alhamdulillah. Kufutari na nyinyi ni it's a privilege kabisa, ni kitu kikubwa. Na msanii mwenzangu kama ulivyoniambia, natumai kuna jambo litakiwa lifanyike mbeleni inshallah.
Kabisa inshallah. Amin rabbil alamin.
Amin.
Amin.
Inshallah, maana sisi tuko kwa ajili ya watu bwana. Mafunzo mnawafundisha pia mnawafurahisha. Wadogo zangu mimi nawaaga, lakini siwaagi moja kwa moja.